والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. الحمد لله الذي أحصه لقدرته من يعبد، ولعظمته يسجع ويركع ويسجد، ولطيب مناجاته يسأل عابد ولا يغضب، ولطلب ثوابه يقوم المصلي ويقعد. إذا قصد بالعمل سوق العبد فإنه يقصد سبحانه، سبحانه كرمه السياح، ولا يحتاج إلى أن يقال جدجد. جدد التسليم لصفاته مستقيما جدجد، من شبه وعقل لم يرشد. ما جاء في القرآن قبلنا وما جاء في السنة فلم نردد. أما أن تقول في القرآن برأيك فإنك تبرد. ألا كيف اعتكادهم يا أهل الخير؟ فإن سليمان تفقد الطير وقال ما لي لا أرى الهدهد. أحمده سبحانه وتعالى حمد من يرشد بالعكوف على بابه ولا يرشد. وأصلي وأسلم على سيدنا وحبيبنا ومعلمنا ومعظمنا وصفينا محمد رسول الله. أشهد بأنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة ومحى الظلمة وكشف به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. فجزاه ربه خير ما جزى به نبيا عن أمته ورسولا عن قومه. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها ونور الأبصار وضيائها وقوت الأرواح وغذائها، صلاة دائمة مستمرة إلى يوم نلقاك. فلقد قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا تدخلوا الجنة حتى تؤمنوا ولا تؤمنوا حتى تحابوا، أولا أدلكم على شيء إذا فعلتموه تحاببتم، أفشوا السلام بينكم تحابوا. وأنا أحب أن أقرأ عليكم السلام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ni furaha yangu kwa mara nyingine tena katika Masjidi Shura kuwepo katika orodha ya wahadhir katika masjidi hii. Namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kheri kama hizi anazotukusanya nazo kila siku akatukusanye katika viwanja vya kheri kesho kiyama biidhnillah. Atakupa malipo kwamba wewe ni mtenda kazi ile, lakini amekupa sharti ya kwamba kazi hiyo uifanye leo. Kakupa kazi uifanye, alafu anakuambia kazi hiyo ifanye leo. Wa idha fa'altahu fi ghadin, alafu akakwambia tena, lakini ukifanya kesho kazi hiyo, fala uaddi alaika, nitakupa wewe malipo yake, Nisfu ma aradtu an uaddi alaik, nusu ya kile ambacho nimetaka kukulipa siku ya leo. Yani kama nikikupa kazi hii kesho ukaifanya, basi nitakupa malipo nusu, lakini ukifanya leo nitakupa malipo kamili. Unaonaje mtu akikuuliza swali hilo, wewe kama wewe Muislamu utakuwa tayari kuifanya kazi hiyo kwa siku gani? Siku ya leo au kesho? Mbona mjibu? Utafanya leo, kwa sababu unajua malipo yake ni makubwa mno, kwa sababu kesho yake hayatakuwa malipo sawa na yale ambayo ulikusudia kulipwa leo. Subhanallah. Anasema mwenye kusema al-ayyam, kwa hakika masiku, dakhaltum, yameingia masiku hayo. Wa fi ghadin alqaribu dakhilun, na kesho tukijaaliwa, au leo kwa kuamkia kesho, wengine jana kuamkia leo, alkhasil, kwamba tumeanza kuingia katika masiku matukufu. Fi ayami, ni siku ambazo jaliyatin fadilatin muazzama, wa hiya a'dhamu ayami sana, ni siku zenye fadla, ni siku ambazo zina utukufu ndani yake. Na siku hizo annaha al-asharu al-ula min Dhilhijja, nayo ni masiku 10 ya mwanzo katika mwezi wa Dhulhijja. Ni masiku 10 ya mwanzo katika mwezi wa Dhulhijja. Wa ahadun al-ashhur al-arba'atu al-hurum, na huu mwezi na masiku hayo ni katika mwezi mtukufu katika ile miezi minne iliyochaguliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu katika Qur'ani alisema vipi? Baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, inna iddata ash-shuhuri 'inda Allahi 12 shahra fi kitabi yawma khalaqa as-samawati wal ardi minha arba'atun hurum dhalika ad-dinul qayyim fala tadhlimu fihinna anfusakum. Hakika idadi ya miezi mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni miezi 12. Miezi hii 12 tokea kuumbwa kwa mbingu na ardhi, Mwenyezi Mungu ameshaiandika kwamba miezi yake ni 12, kutoka Muharram mpaka Dhulhijja, kutoka mwezi wa kwanza wa Kiislamu ambao ni Muharram mpaka mwezi wa mwisho wa Kiislamu ni Dhulhijja. Lakini Mwenyezi Mungu akasema minha arba'atun hurum, ndani ya miezi 12 kuna miezi minne nimeichagua, mitatu imekaliana, lakini mmoja uko peke yake, Dhulqa'da, Dhulhijja na Muharram. Hii ndio miezi mitatu imekaa pamoja. Dhulqa'da tumeumaliza jana, Dhulhijja ndio ambao tupo sasa hivi, wa Muharram baada ya mwezi wa Dhulhijja unaingia mwezi wa Muharram. Lakini mwezi wa Rajab ni mwezi ambao uko peke yake na matukufu yake yako peke yake, kama tulivyowahi kuja kuzungumza katika matukio ya siku au katika matukio yaliyotokea katika mwezi wa Rajab, tukio la Isra wal Mi'raj. Lakini tumekutana tena pamoja nanyi Waislamu katika tukio kubwa na utukufu uliokuwamo ndani ya mwezi wa Dhulhijja. Allah Subhanahu wa Ta'ala mwezi huu alivyoutukuza mpaka ayat katika Qur'ani zimeonyesha namna gani ulivyokuwa mwezi huu na utukufu ndani yake. Msikilize Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anavyokuambia, liyashhadu manafi'a lahum wa yadhkuru isma Allah fi ayamin ma'lumat ala ma razaqahum min bahimatil an'am fakulu minha wa at'imu Wa at'imu al-ba'is al-faqir wa yadhkuru isma Allah, na mlitaje jina la Mwenyezi Mungu fi ayamin ma'lumat, katika masiku maalumu, yani masiku ambayo yanahesabika. Angalia, kuna aya nyingine haikutaja ma'lumat bali imesema ma'dudat. Sikiliza aya nyingine katika Suratul Baqara, Mwenyezi Mungu anasema vipi? Aya 203 kama sikosei. Mwenyezi Mungu anasema wadhkuru llaha fi ayamin ma'dudat faman ta'ajjala fi yawmayn, faman ta'ajjala fi yawmayn. Mwenyezi Mungu anasema na mumtaje Mwenyezi Mungu katika masiku yenye kuhesabika. Faman ta'ajjala fi yawmayn fala ithma alayhi waman ta'akhkhara fala ithma alayhi liman ittaqa wattaqullaha wa'lamu annakum ilayhi tuhsharun. Allah anakuambieni ya kwamba mumtaje Mwenyezi Mungu katika masiku yenye idadi ndani yake, na masiku yenye idadi ndani yake ni haya masiku ya Dhulhijja. Qur'ani pia imeyataja katika Suratul Fajr, wal fajr wa layalil ashr wash-shafi'u wal watr wal layli idha yasr. Allah ameyataja kwa utukufu wa masiku haya. Wal fajr, Allah anaapa kwa nyakati nzito, nyakati ya alfajiri. Wa layalin ashr, na kwa masiku 10. Ulama katika istinbat zao wanasema al-ashiru min Dhilhijja, nayo hayo ni layali al-ashiru min Dhilhijja, ni masiku 10 katika mwezi wa Dhilhijja. Wengine wakasema ni awakhiru al-ayyam au awakhiru al-ashira min Ramadan, ni katika masiku 10 katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Alhasil, hizi ni bahari za ulama, namna gani wameweza kutabahar. Subhanallah. Tuone Mwenyezi Mungu katika Qur'ani namna gani amezungumza hayo, lakini hebu turudi pia katika ahadithi za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, nini anakizungumza na nini anakitaja. Wa a'la an-nabii sallallahu alayhi wasallam amraha, na Mtume akatangaza amri yake. Mtume ameinua sauti yake akatangaza amri ya kuwepo kwa masiku 10 haya matukufu. Wa akbarahu wa adhharahu thumma wasafa au thumma athna anhu wa sahha anhu, ameyautukuza masiku hayo akayadhihirisha masiku hayo Mtume, na pia akatoa hadithi zilizokuwa sahihi Mtume wa daraja. Msikilize anasema vipi katika hadithi Mtume: ma min ayamin al-amalu as-salihu fihinna ahabba ila Allahi min hadhihi al-ayyam al-ashra, hakuna masiku yoyote katika ulimwengu huu matendo mazuri yanayofanywa ndani yake ahabba ila Allah, ahabbu ila Allah, yanapendeza zaidi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, min hadhihi al-ayyam al-ashr, kama masiku haya 10 tunayokwenda nayo, matendo yanayofanywa ndani yake ni matukufu mno katika masiku haya tunayokwenda nayo. Masahaba wakauliza suali kwa Mtume, wala aljihadu fi sabilillah, hata jihad katika njia ya Allah. Na Mwenyezi Mungu alisema vipi kuhusu wenye kupambana jihad? Wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwata bal ahya'un 'inda rabbihim yurzaqun farihina bima atahumullahu min fadlihi ويستبشرون بالذين لم يلحقوا بهم من خلفهم ألا خوف عليهم ولا هم يحزنون يستبشرون بنعمة من الله وفضل Wa anna Allaha la yudhi'u ajra almu'minin. Angalia malipo ya watu wenye kupambana jihad fi sabilillah. La tahsabanna alladhina kutilu fi sabilillahi amwata, musidhani ya kwamba wamekufa hawa wanaopambana jihad. Bal ahyaun inda rabbihim yurzaqun, wahai bado hao wenye kufanya jihadi katika nafsi zao, katika mali zao, wapo hai bado hawa. Msidhani ya kwamba wakifa ndo wamekufa. Inda rabbihim yurzaqun, kwa Mola wao wanaruzukiwa. Farihina bima atahum Allahu min fadli, tena basi wanafuraha kwa zile fadhila ambazo Mwenyezi Mungu amewapa. Sasa Mtume anaulizwa, walal jihad fi sabilillah, hata jihad katika njia ya Allah. Msikilize Mwenyezi Mungu katika Qur'ani anasema hivi: ya ayyuhalladhina amanu hal adullukum ala tijaratin tunjikum min adhabin alim tu'minuna billahi wa rasulihi wa tujahiduna fi sabilillah biamwalikum wa anfusikum dhalikum khairun lakum in kuntum ta'lamun, in kuntum ta'lamun. Enyi watu, enyi mlioamini, sikufundisheni biashara itakuokoeni na adhabu kali ya kuumiza. Tu'minuna billah, muamini ni Allah wa rasuli, na mtume wake, watujahiduna fi sabilillah, najitoleeni, fanyeni jihad katika njia ya Allah, biamwalikum, kwa mali zenu, wa anfusikum, na nafsi zenu, dhalikum khairun lakum in kuntum ta'lamun, bora kwenu hiyo ikiwa nyinyi mnatambua. Hasa Mtume, walal jihadi fi sabilillah, hata jihadi pia haikuwa bora kuliko matendo mazuri yatakayofanywa ndani ya hayo ayami al-ashr min Dhilhijja, masiku 10 katika mwezi wa Dhilhijja. Famadha qala habibuna al-Mustafa, isma ma yaqulu al-Mustafa, sikiliza anachokisema Mtume. Mtume akasema walal jihadu fi sabilillah, hata kama jihadi katika njia ya Allah, illa akaweka istithna kwamba amewatoa baadhi ya watu, illa rajulun kharaja binafsihi wa malihi falam yarji' min dhalika bishay'in, isipokuwa mtu aliyekwenda jihadi kwa nafsi yake au kwa mali yake, amekwenda mtu huyu katika jihadi alafu asirudi kule katika jihadi na chochote, mtu huyu basi atakuwa ana afadhali ya ubora kuliko masiku 10 haya. Lakini jihad fi sabilillah, Mtume anasema walal jihad fi sabilillah, hata jihad fi sabilillah haikuwa bora kuliko matendo yafanyayo mwanadamu katika masiku haya 10. Aksu dhalik man amila sua fi ayami al-ashri al-mubaraka faalayhi, mwenye kufanya madhambi katika masiku 10 haya basi juu yake. Ndio maana Allah akasema man amila salihan fali nafsi wa man asaa faalaiha, mwenye kutenda mazuri basi ni kwa ajili ya nafsi yake, mwenye kutenda mabaya basi huyu ni juu yake. Wallahi alazim, ummat Muhammad umepata sharafu kubwa sana. Tuna mambo mengi sana sisi ya kutufanya tuende tukaingie zetu katika mabustani ya Allah jalla jalalu. Tuna vitu vingi sana, hatuna asbab sisi ya kusema tusiingie katika pepo, hatuna. Mwenye kutenda matendo katika masiku haya ana fadhila kubwa anapata, halafu wewe ukose kupata fadhila hizo, wewe umekuwa nani basi wa kukosa? Mwangalie Sayyidina Musa alayhi salatu wassalam, anatamani basi mimi ningelikuwa katika umma wa Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Anamjia Mola wake Nabiyullah Musa, ana kitabu chake cha Taurati, anamwambia ya Rab, inni ara maktuban fil alwahi anna hunaka ummatun ta'ti min ba'di idha istaqarrat luqmata 'aishin fi butunihim ghafarta lahum li'annahum yabda'una at-ta'ama bibismillah wa yukhtimunahu bilhamdulillah Allahumma ij'alhum ummati. Musa anasema kumwambia Allah, ya Rab, nimeona katika kitabu cha Taurati ya kwamba kuna umma utakuja baada yangu mimi, Idha staqarrat luqmata aishan fi butunihim, tonge la chakula limetulizana katika matumbo yao. Ghafarta lahum, unasamehe madhambi yao. Liannahum, kwa sababu wao yabidauna at-ta'ama bibismillahi wa yukhtimunahu bilhamdulillah, wakianza kula wanasema bismillah, wakimaliza kula wanasema alhamdulillah. Kwa kitendo hichi tu unasamehe madhambi yao. Ij'alhum ummati, ya Rabbi, wafanye hao wawe ni katika umma wangu. Allah akamwambia innahum ummatu Muhammad, au ni umma wa Muhammad. Sallu ala alhabibi almustafa, Allahumma salli alayhi. Faqala Musa, Musa akamwambia tena, ya Rab, inni ara maktuban fil alwahi anna hunaka ummatun ta'ti idha hamma ahaduhum bifi'li sayyi'atin wa lam yaf'alaha wa tarakaha min khashyati llah ghafarta lahu wa kataba lahu hasanatan wahidatan. Subhanallah, Allahumma ij'alhum ummati. Musa anasema ya Rabbi, nimeona katika kitabu changu ya kwamba kuna umma utakuja baada yangu mimi. Idha hamma ahaduhum bifi'li sayyi'atin, akikusudia mmoja wao katika huo umma, akikusudia mmoja wao kutenda baya, dhambi, mtu kakusudia mimi nitafanya dhambi fulani, falam yaf'alaha, halafu asilitende lile dhambi, min khashyati llah tarakaha, kaliacha kwa kumwogopa Mwenyezi Mungu, katabaha lahu hasana, Mwenyezi Mungu anamwandikia jema mtu yule. Mtu kakusudia kufanya dhambi, leo mimi lazima niibe, leo mimi lazima nizini, leo mimi, yani anajidhatiti kwamba nitafanya uovu fulani, falam yafa, alafu asifanye ule uovu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwandikia kwamba huyu mtu kafanya jema, anamwandikia jema lake. Kaacha tu, Allah anamwandikia jema. Anasema tena, waraaitu fil alwahi anna hunaka ummatun ta'ti min ba'di idha hamma ahaduhum bifi'li hasanatin wa lam yaf'alaha katabaha lahu hasana wa idha fa'alaha katabaha lahu 10 hasanatin ila 700 dhi'fa. Allahumma ij'alhum ummati. Musa anasema maneno haya, ewe Allah, nimeona katika kitabu changu ya kwamba watakuja watu baada yangu mimi. Hawa watu, mtu anakusudia kutenda zuri, lile zuri alilolikusudia hakulifanya, Mwenyezi Mungu unamwandikia jambo, unamwandikia jema moja, na akilifanya unamwandikia mema 10, na unamgawanyia vigawanyo vingine vya 70 vilivyokuwa vya kheri zaidi mtu ule. Musa akasema, ya Rabbi, au watu wafanye kuwa ni umma wangu. Allah akamwambia, innahum ummati Muhammad, au ni watu wa umma Muhammad. Faqala Musa, Allahumma ij'alni min ummati Muhammad, ewe Mwenyezi Mungu nijalie mimi niwe katika umma wa Muhammad. Sallu ala alhabibi almustafa. Musa yatamanna an yakuna wahidan fi hadhihi al-umma, al-ummatu allati sharafaha Allahu bi Muhammad. Nabii Musa anatamani awe mmoja katika wafuasi wa mtume wetu Muhammad. Alipomuona katika safari yake ya Isra wal Mi'raj, Nabiyullah Musa alipomuona mtume anaingia katika mbingu ya sita, wakati mtume anaingia, Nabii Musa akamtizama vizuri, akajua ya kwamba huyu ndo Muhammad mwenyewe. Kutokamana na anavyoonekana, huyu ndo huyo Muhammad mwenyewe. Basi alipofika mbele yake akamkumbatia kwa nguvu, akampiga makamama, akamwambia marhaban bilakhi salih, marhaban binabiyin salih, karibu karibu mtume mpendwa, karibu. Anasema mtume, falamma jawaztu baka, wakati tuliposalimiana naye tukamalizana naye Musa, tunaondoka, analia Musa. Wama yubkika ya Musa, tupe taarifa kinakuuliza nini ewe Musa? Faqala abki lianna hadha ghulaman Bu'itha ba'di yadkhulu min ummatihi aljanna aktharu mimma yadkhuluna min ummati, ninacholia mimi huyu kijana aliyeletwa baada yangu mimi, wanaingia katika pepo katika umma wake wengi sana kuliko wanaoingia katika umma wangu mimi. Sallu ala alhabib almustafa. Sisi tumeonekana kuwa ni wengi peponi, ndio maana Mtume alisema kullu ummati yadkhuluna aljanna, umma wangu wote huu watakwenda zao peponi, umma wangu wote watakwenda peponi, illa man aba, isipokuwa atakayekataa. Masahaba wakaruka, waman yaba ya Rasulullah, aljanna wa thimari aljanna, pepo, nani anakataa peponi kwenda huyo? Mtume akasema man ataani dakhala aljanna, atakayenitii mimi mtume wake atakwenda peponi. Wa man asani faqad aba, mwenye kuniasi ndo kakataa. Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'an, ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' llaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Mwenye kumtii Allah na mtume wake kafuzu, kufuzu kuliko kwa kukubwa. Sasa mtume anasema man ata'ani dakhala aljanna. Sasa angalia matendo yanayofanywa ndani ya masiku haya. Mtume anasema ahabbu ila Allahi, yanapendeza zaidi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yanapendeza zaidi kwa Mwenyezi Mungu. Hadhihi au hadha alhadith, hadithi hii qad dalla min fami nabii, imetoka kuwa kama ni dalili kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam ala idami sha'ni ayami al-ashri min Dhilhijja inda Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hakika tunaonyeshwa ya kwamba masiku haya ni matukufu mno mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, wa layalin ashr, na masiku haya 10. Wa anna ahla al-ilm, na wanachuoni ahla al-ilm, wanachuoni qad nassu ala annaha a'zamu ayami sana, wanachuoni wamesema ya kwamba haya masiku tulionayo ni masiku bora katika mwaka mzima. Unaonaje unachagua siku zako bora? Siku hii mimi nimezaliwa ni bora kwangu, basi nitafunga siku kama alivyofunga Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wayasalunaka an siyamika yaumul ithnain, wanakuuliza kuhusiana na funga yako ya siku ya Jumatatu. Famadha qala al-Mustafa, Mtume alisema vipi? Dhaka yaumu wulidtu, Jumatatu mimi nimezaliwa. Sasa mtu anaadhimisha ile siku yake amezaliwa, akawa anafunga kwa ajili ya Allah, kwamba ile siku imekuwa bora kwake. Sasa unaonaje katika mwaka mzima kwamba Mwenyezi Mungu amechagua masiku haya kuwa ni bora, adhamu ayami sana, mwaka mzima haya ndio masiku bora. Kwa nini wewe ufeli na kheri zilizomo ndani ya masiku haya 10? Kwa nini ufeli? Kwa nini usikuwemo katika watakaovuna thawabu nyingi katika mwezi, katika masiku haya 10? Allah anasema hivi, man jaa bilhasanati falahu asharu amthaliha waman jaa bisayyi'ati fala yujza alladhina amilu sayyi'at illa ma kanu ya'malun. Mwenye kufanya tendo zuri katika haya masiku, falahu asharu amthaliha, ana mathawabu 10 yake analipwa mwenye kufanya matendo mazuri katika masiku haya. Waman jaa bisayyi'a, atakayekuja na baya. Sasa mtu kavuna lake baya au ametenda matendo yake mabaya katika masiku kama haya, fala yujza alladhina amilu sayiati illa ma kanu ya'malun, hatakuwa na malipo mtu huyu isipokuwa kile ambacho anakichuma au anakifanya katika masiku haya. Umejidhatiti vipi Muislamu? Umejiandaaje? Na akasema tena, wadalla hadha alhadithu aidan Ala anna at-taqarruba ila Allah bil amali saliha ahabbu ila Allah au ahabba ila Allah min at-taqarrubi fi sairi ayami dunya. Anasema hii hadithi pia imetupa dalili ya kwamba kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika masiku haya kunapendeza zaidi kuliko kule kujikurubisha katika masiku mengine ya duniani. Hakuna maana kwamba kujikurubisha katika masiku mengine ni vibaya kwa Allah, abadan. Manake ile babu al-awlawiya al-istihbab, ile kupendeza zaidi. Mtu anakuwekea vitu viwili, kimoja kinaonekana kizuri, chengine kinaonekana afadhali, alafu akakwambia katika hivi viwili chukua kimoja. Lazima utachukua kile kizuri zaidi, uache cha afadhali. Basi kama ulikuwa mwenye kujikaribisha kwa Mwenyezi Mungu katika masiku ya afadhali, basi hebu sasa jikaribishe kwa Mwenyezi Mungu katika masiku yenye ubora wa kiwango ndani yake. Nayo ni masiku haya ambayo tupo nayo. Anna taqarruba ila Allah, kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu fi ayami al-ashr, katika haya masiku 10, ahabba ila Allah, inapendeza zaidi mtu akajifugeza kwa Allah. Ana waqifun bibabika lialudha bijanabika fala tatrudni min rihabika aqbilta taubati fa uhannia nafsi am radadtaha alayya fa u'azziya nafsi. Subhanallah, ya mujib al-abd qabla su'ali ويجود للعاصين بغفرانه إذا أتاه العبد بعفوه ستر القبيح وجاد بإحسانه. Ya man yujibu al-abda qabla suali, yani wema wake Mwenyezi Mungu anaueneza katika siku hizi, anauogelesha. Inna rahmati wasi'at kulla shay, masiku haya rahma za Mwenyezi Mungu zinatawala. Zuri linakuwa zuri zaidi na baya linakuwa baya zaidi. Sasa Mwenyezi Mungu anawatafuta wale al-asina, wale wenye kumuasi, wenye kujikaribisha kwake kwa msamaha. Allah akawakunjulia, wayajudu lilasina bighufrani, wale wenye kuasi akawakunjulia mbawa zao, nimekupokeni. Min a'dhami ayamin fi sana, masiku bora haya. Waqad raghaba hadha alhadith aidan, na imependeza katika hii hadithi pia, fil ikthari min amali salihati, kujikithirisha zaidi katika matendo mazuri, kalhajj, kwa mfano kwa hiji. Katika masiku haya kuna ndani yake ibada ya hija. Tumeshawaondoa mahujaji wetu, wako miongoni mwao wanafanya ibada ya umra na wapo miongoni mwao wanafanya ibada ya haji. Wa atimmu lhajja wal umrata lillah fa in uhsirtum famastaysara min alhajj wala tahliqu ru'usakum hatta yablugha alhajju mahillah faman kana minkum maridan aw ala safarin fa'iddatun min ayamin ukhar. Allah anasema wala tahliqu ru'usakum hatta yablugha alhajju mahilla, yani waatimu alhajja wal umrata lillah, imeshatimia haj na umra. Alhajju ashhurun ma'lumat faman farada fihinna alhajja fala rafatha wala fusuqa wala jidala fil hajj wama taf'alu min khairin ya'lamuhu Allah watazawwadu fa inna khayra az-zadi at-taqwa wattaquni ya ulil albab laysa alaykum junahun an tabtaghu fadlan min rabbikum fa idha afadtum min arafatin. Subhanallah, alhajju ashhurun ma'luma, hajj ina miezi yake maalumu. Faman farada fihinna alhajja Fala rafatha wala fusuqa wala jidala fil hajj, yule ambaye atakafaradhishiwa ndani yake, atayefaradhishiwa ndani yake na hii ibada ya hija, basi aache kunena vibaya, aache kusengenya, aache kuzozana katika siku za hija. Wama tafalu min khairin ya'lamuhu Allah, mazuri mnayoyafanya Mwenyezi Mungu anayajua. Watazawadu, chukueni zawadi, chukueni zawadi. Haya yanayohusu husisat biha ala haulai jamii alhujjaj walummar, yanawahusu wale mahaji pamoja na maumar. Sisi tuliokuwepo hapa tuadhimishe ayamin a'dhamu inda Allahi fi sana, masiku yaliyoadhimika na kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa mwaka. Kwa hiyo ibada nzuri katika siku hizi kufanya matendo mazuri yanayopendeza katika siku hizi, alhajj, kufanya ibada ya hija, wasala, kusali, wasala, kusali. Akasema tena wasiyam, kufunga ndani ya masiku haya. Ikiwa utafunga ni afdalu mink, ni bora zaidi kuliko kubaki huna saumu. Nasema tena ufunge ile saumu yenyewe kabisa. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, kullu amali ibni adama lahu illa siyam, mwanadamu matendo yake yote ya kwake, lakini saumu sio ya kwake. Fa innahu li wa ana ajzi bihi, hiyo saumu ni yangu na mimi ndio mwenye kuilipa. Fa idha kana yaumi saumi ahadikum fala yarfuth wala yaskhab, ikimwangukia mtu amefunga asitukane, asiseme vibaya. Fa in sabahu ahadun au qatalahu falyaqul inni saimun, akimjia mtu amemtukana anataka kupigana naye, basi aseme mimi nimefunga, mimi nimefunga. Mtume Mwenyezi Mungu anasema katika hadith al-Quds, yatruku ta'amu wa sharabu wa shahwata min ajli as-siyamu li wa ana ajzi bihi wal hasana bi'ashri amthaliha ila 700 dha'fa. Mtu anaacha kula, anaacha kunywa, anaacha shahwa zake kwa sababu yangu. Saumu ni yangu na mimi namlipa mtu huyo. Na tena akitenda zuri moja katika saumu yake ndani yake, mimi nitamlipa kwa 10 na nitamgawia vigawanyo vingine 70. Man sama yawman fi sabilillah baada Allahu wajhahu fi nnari 70 kharifa. Mtu akifunga siku moja tu katika haya masiku, siku moja tu akifunga, Allah anamweka mbali katika moto wa Jahannam kwa umbali wa 70 kharifa, miaka 70 yeye na moto hawapo karibu. Siku moja tu hiyo, sikwambii masiku yote ukifunga utakuwepo mbali kwa kiasi gani katika jambo hilo. Allahu akbar. Tusiache kheri kama hizo. Asiyam, kufunga ndani yake kuna matukufu makubwa sana, na tena ufunge vyema. Rubba saim laysa lahu min saumihi illa aljui walatash wa rubba alqaim laysa lahu min qiyamihi illa as-suhur. Anasema huenda mfungaji asiambulie kitu katika saumu yake isipokuwa anabaki na njaa tu na kiu, na huenda mwenye kusimama akasali kwa kheri isiwe lolote kapata, ikawa anajihangaisha tu kusimama kwake. Kwa hiyo mtu awe mzuri wa matendo katika masiku haya, ayape heshima kama vile anavyovipa heshima vitu anavyoviheshimu. Walistighfar, msamaha, omba sana msamaha. Ikiwa Allah amekuwa ni Jawadul Karim, basi omba sana, fa innahu jawad raufur rahim, mtake sana msamaha. Wa duaihi, kithirisha dua. Una mangapi unahitaji? Masiku haya matukufu ukiomba dua mujab ilai, yenye kujibiwa, basi asikupite kheri zake zilizokuwepo ndani yake. Fadhail ni fadhila kubwa sana. Wa duaihi, kithirisha dua. Wa ghairiha min ibadat, na ibada nyingi nyinginezo, sadaqat, qaulun ma'ruf, islah baina nnas, yote haya katika mazuri. Wewe usipitwe na masiku isipokuwa basi umefanya katika japo moja katika siku hizi. Na akasema tena wabayana, na imebainishwa ya kwamba anna al-ujra ilaiha, hakika ujira ndani yake wenye kufanywa ndani yake ujira wake adhimatan, mkubwa kweli kweli, mudhaafatan, tena mgawanyo wake si wa kikawaida.
Kugaiwa kwake ujira wake sio kawaida. Jazilatan au jazlatan, tena wenye kupendeza, ujira wake umo ndani yake mkubwa mno. Uko wapi Muislamu? Na kutanabahisha, tumeingia katika hayo masiku. Kesho utaangukia umefunga ikiwa mfungaji, utaangukia kwenye matendo mazuri ikiwa mtenda mzuri wa matendo. Basi kumbuka hizi kheri na thawabu nyingi ambazo ndani yake zinapatikana. Watukufu Islam, niorodheshe baadhi ya matendo ambayo tunapaswa kufanya ndani yake. Haya nimetaja ni katika fadhail ambazo dalili ya ile hadithi imezungumzia kwamba ubora wake ni mkubwa mno, matendo yake mazuri. Hebu tuyataje kitaratibu hayo matendo mazuri. Wenyewe wanasema wa anna jamii libadat, hakika ya matendo mazuri, anna jamii libadati allati yajdaru an nahtamma biha min ayami al-ashri shadida wa natazawwadu minha kathira wa nusari'u ilayha hathitha hadhihi al-ayyam au hadhihi al-ibadat. Matendo ambayo au ibada ambazo zina umuhimu kufanywa katika haya masiku tuliyokuwa nayo, na tena kuna kuvuna zawadi nyingi za thawabu ndani yake, na tena tunatakiwa kuwa na pupa wa hayo mazuri yaliyomo ndani yake, ni hizi ibada. Isikilize ya kwanza, al-ula, jambo la mwanzo kabisa, asiyam au siyami ayami tis'ati al-awwal minha, kufunga ile siku ya tisa katika siku hizi au katika haya hili 10, kufunga ile siku ya tisa. Basi kuna ulama wanasema imekaribia, yakadu hadha al-yawmi wajiban ala kulli muslimin ghairu hajj au umr, imekaribia siku hiyo kuwa wajibu kwa Muislamu asiyefanya hija na umra. Subhanallah, imekaribia, haijawa lakini imekaribia kuwa inapendeza kabisa. Ndio maana ulama wanasema fasiyamuha mustahabun inda a'immati al-arba'a, kufunga kwake kunapendeza hata kwa wale maimamu wanne, al-Imam Abi Hanifa an-Nu'man bin Thabit, al-Imam Malik ibn Anas, al-Imam Shafi'i, al-Imam Ahmad ibn Hanbal, a'immatu arba, wote hawa mustahab, yani tunaambiwa kwamba wamependezesha na imependeza mbele yao kufunga saumu ile siku ya tisa kwa wale ambao hawapo kule haji, wakati siku hiyo watu wapo katika qiyam cha Arafa, watu wapo katika qiyam cha Arafa, imependeza mno. Na tena wakasema wa ghairihim min ahli alilmi, na wengi katika wao miongoni mwa watu wa elimu au miongoni mwa wanachuoni wakubwa. Na akasema tena wa kana mashhuran inda as-salaf as-salih min sahabati rasulillah wat-tabi'in wa ahli al-ilm au faman ba'dahum. Na akasema ya kwamba na pia imekuwa mashuhuri hii saumu ya siku ya tisa, imekuwa mashuhuri kwa wema waliotangulia kama masahaba, tabiina na wengi katika wanachuoni waliopita kabla yao na baada. Imekuwa mashuhuri saumu hii, basi watu walikuwa wakifunga ndani yake. Na wewe Muislamu usikose katika yaumu tisa al-awwalu minha, siku ya tisa katika masiku haya 10 kufunga, kwa kuwa wewe hukuwa ni mahdhurin miongoni mwa wale waliohudhuria hija. Hili ni jambo la mwanzo. Wa amma thania, jambo la pili, al-iktharu min tilawati al-Quran, kukithirisha kuisoma Qur'ani. Inna Allaha yarfa'u bihadha alkitabi aqwaman wa yad'u bihi akharin, Mwenyezi Mungu anawainua watu kwa kitabu hichi na anawaporomosha watu. Sasa anasema mwenye kusema al-iktharu min tilawati al-Quran fi ayyam al-ashr, kithirisha sana kuisoma Qur'an. Na tena akawagusa watu wa namna hii, akasema waman qudira khitmatihi marratan fa akthir, yule mwenye kuweza kuimaliza Qur'ani kwa mara chache kabisa, yani mtu ana uwezo wa kumaliza Qur'ani na masiku hayajamaliza, basi mtu huyu afanye mara nyingi sana. Akasema faman au asema fa innahu qad asda ila nafsihi khairan kabira, kwa hakika ameifanyia nafsi yake jambo lililokuwa zuri sana. Man amila saliha fali nafsi wa man asaa fa alaiha, kafanya jambo zuri. Faman faalahu, mwenye kufanya hivyo, yani akawa anaisoma Qur'ani, faqad asda ila nafsihi khairan kabira, kafanya khairi kubwa katika nafsi yake. Kwa hiyo mtu asikose kuisoma Qur'an. Man qaraa harfan fi kitabillah kutiba lahu ashara, walam aqul alifun walam aqul alifun lam mim harfun, walakin alifun harfun lamun harfun mimun harfun. Mtume anasema mwenye kusoma katika kitabu cha Mwenyezi herufi moja tu anaandikiwa mema 10. Na wala sisemi alif lam mim ndio herufi nzima, abadan. Alif harif, alif ni harufu, lam harf, mim harf, basi kila mmoja ina thawabu zake 10. Sasa ukiwa umeisoma wewe Qur'ani utapata nini katika khairati za Allah jalla jalal alizoziandaa katika mwezi huu? Basi ikthir min tilawati alquran, kithirisha katika kusoma Qur'an. Jambo la pili, saum, kithirisha Qur'ani ndani yake. Akasema tena al-iktharu min sadaqati ala alfuqara, kukithirisha kutoa sadaka kwa mafukara. Wa fi sairi turuqi albar wa i'anati ikhwanikum almuslimun wa tafriji kurabihim. Anasema kithirisheni kutoa sadaka pia ndani yake. Sadaka inapendezeshwa zaidi katika masiku haya. Lan tanalu albirra hatta tunfiqu mimma tuhibbun, tena hamtofikia wema mpaka mtoe vile vinavyopendeza kwenu. Basi na haya ni katika ya kheri. Wama tunfiqu min khairin tajiduhu inda Allah, lile la kheri unalolitoa unakwenda kukutana nalo kwa Mwenyezi Mungu. Basi toa kwa Waislamu, ndugu zenu waliokuwa Waislamu, wasaidieni, wainueni kwa kuwapa kheri, na wao wajione katika kheri zile wamepata kitu, na wao wana uwezo wa kuwemo katika orodha ya wanaopata naamati na khairati na sadakati na jazaa zilizomo ndani ya masiku haya. Tufanyeni hivi Waislamu. Hili ni jambo la tatu. Akasema tena walmuhafadha min salati almaktuba, na kuzihifadhi sala zenu za faradhi maa aljamaa, tena msikubali mtu asali kwa jamaa, wa awqatiha, kwa wakati wake. Salini sala, inna salata ala almu'minina kana, inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta, sala imewekewa wakati wake maalum. Basi watu wakawa wanasali kwa wakati wake, wanafanya ibada kwa jamaa kwa wakati wake. Basi katika masiku haya inapendeza zaidi. Na akasema walhirs ala salati nawafil, na mtu ajikithirishe awe anapupa katika sala za nawafil, sala za sunna, nawafil al-laili wan-nahar wa sunanul witr wa sunnatul wudu. Mtu ajikithirishe kuswali sala za witri, sala za usiku, sala za tahajjud, ajikithirishie masiku haya yanapendeza, kwa sababu matendo yake ni mazuri. Ndio maana tunahimizana kuyafanya, tunahimizana kuyabeba, ili mtu asikose zile kheri zilizokuwemo ndani yake. Mwenye kukosa amekosa kheri nyingi sana, subhanallah. Basi akasema tena mwenye kusema na jambo jingine, wadhikri lillahi ta'ala, mtajini sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume alisema katika hadithi, fihinna, mtu akikithirisha matendo mazuri katasbih watahlil watakbir, mwenye kukithirisha tasbihi, tahlili, takbiri, mtu huyu naye anapata daraja kubwa sana kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na takbira zenyewe zile Allahu akbar, Allahu akbar, Akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd. Tusisome kwa sauti vijana, wasije kaona sikukuu ishafika huko nje. Kaja hapa akasema sala Idi tayari. Sasa ukiwa unasoma hizi, kithirisha katika haya masiku, mtu mwenyewe asome. Na haya yamethibiti kutoka kwa masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam pamoja na kibaru tabi'in. Mwangalie huyu Saidna Umar ibn al-Khattab. Saidna Umar alikuwa akizunguka masokoni, akizunguka katika atraf albilad, akizunguka katika masajid, hata katika buyuti nnas, akitangaza, akilitolea i'lan, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. La, watu na wao wanafuatisha, wanaendelea na wao. Kwa sababu gani? Anaziadhimisha a'dhama ayami fi sana, masiku matukufu katika mwaka. Ndio maana kuna bwana mmoja anaitwa Qasim ibn Abi Ubay. Qasim ibn Abi Ubay, huyu ni mwanafunzi wa Said ibn Jubair. Said ibn Jubair ni mwanachuoni mkubwa, tabiina mkubwa sana. Anasema Qasim ibn Abi Ubay, kana Said ibn Jubair idha jaa ayyam al-ashr min Dhil Hijja ijtahada ijtihadan kabira au ijtahada ijtihadan shadida hatta ma yakadu yakdiru alayhi. Ilikuwa Said ibn Jubair, huyu ni katika tabiina, wallahi anapofika masiku kama haya alikuwa akifanya jitihada ya kwamba mpaka inamkaribia kufikia ile kadiri yake mwenyewe. Ittaqullah mastata'tum, mabuduni Mwenyezi Mungu kadri ya uwezo wenu. Sasa na yeye anafanya ibada ma yakadu yaqdiru alayhi, kadri ya uwezo wake na namna jinsi anavyoweza kufanya ibada zake katika masiku haya mazuri yaliyo 10. Anasema ilikuwa tunamuona namna gani anavyofanya ijtihad. Subhanallah, ya salam. Tuko wapi na fadhila za siku kama hizi? Umar alikuwa akitoa i'lan, watu walikuwa wakirudi na wakifanya haya. Kwa hiyo watukufu Islam, katika kheri ambazo hatupaswi kuzikosa basi ni kheri hizi zilizokuwepo katika masiku haya 10. Tujilazimishe kufunga, hasa hasa siku ya 9 ambapo kule watu wamesimama Arafa. Hii inatukumbusha matukio makubwa sana yaliyowahi kutokea katika ulimwengu huu mpaka mahujaji kusimama Arafa. Turudi nyuma kidogo katika historia. Nabiyullahi Adam alayhi salatu wassalam aliambiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa ya Adam uskun anta wa zawjuka aljanna fakula min haythu shi'tuma wa la taqraba hadhihi ash-shajara fatakuna min adh-dhalimin. Fawaswasa lahuma ash-shaytan liyubdiya lahuma ma wuriya anhuma min sawatihima وقال ما نهاكما ربكما عن هذه الشجرة إلا أن تكون ملكين أو تكون من الخالدين. وقاسمهما إني لكما لمن الناصحين. ودلاهما بغرور فلما ذاقا الشجرة بدت لهما ما وري من سوآتهما وطفقا يخصفان عليهما من ورق الجنة. وناداهما ربهما ألم أنهاكما عن تلكما الشجرة وأقل لكما إن الشيطان لكما عدو مبين. Turudi katika historia ya Nabii Adam kidogo.
Aliambiwa uskun anta wa zawjuka aljanna, nenda wewe na mke wako pepo. Fakula min haythu shi'tuma wala taqraba hadhihi shajara fatakuna min adh-dhalimin, kula unachotaka, mti uwache, usiukaribie. Adam. Tena Mwenyezi Mungu Subhanahu akamwambia wa inna laka alla tajua fiha wala ta'ra wa annaka alla tadma'u fiha wala tadha, huko utakula hamna njaa huko huko bwana, utavaa unachotaka, hamna kiu, kaa huko peponi. Lakini nini? Fawaswasa ilaihi shaitanu, shaitani akamjia. Faqala ya waqala ya Adam, akamwambia ewe Adam. Anamwambiaje? Ewe Adam, hal ala shajarati lkhuldi wa mulkin la yabla, sikuonyeshi mti ambao wa milele matunda yake ukila na ufalme usiochakaa. Fawaswasa lahuma shaitanu liyubdia lahuma ma wuriya min sawatihima. Lengo la sheitani anachotaka kwamba wakale ule mti waliokataza wasiende kula na wala wasiukaribie. Anachotaka sasa sheitani waende wakila, nguo zao zitaanza kuvuka. Ndicho anachokitaka sheitani. Alikuja akawaambia, ma nahakuma rabbukuma an hadhihi shajara, Mola wenu hakukukatazeni na huu mti maksudi. Kwa sababu gani? Unajua, illa an takuna malakaini au takuna min alkhalidin, kwa sababu Allah amejua mkila mtakuwa ni wa milele au mtakuwa nyinyi ni wafalme msioisha ufalme wenu. Waqasamahuma, tena amewaapia, wallahi nakuapieni, inni lakuma la minan nasihin, mimi ninakwambia ukweli. Lakini kumbuka Adam aliambiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, waqala ya Adamu inna hadha aduwwun laka wa lizawjik fala yukhrijannakuma min aljannati fatashqa. Adam, huyu mwana huyu Iblis ni adui yako wewe na huyu mke wako, asije akakutoeni peponi, utakuja kupata tabu Adam. Asije akakutoeni peponi, utapata tabu wewe Adam. Aduwwun laka wa lizawjik, adui yenu huyu. Mwenyezi Mungu ashawaambia hivyo. Huku Iblis anawaapia, waqasamahuma, nakuapieni wallahi inni lakuma la minan nasihin, ninayokuambieni mimi nakupeni nasaha kwa kuwa ni ya hakika. Mwenyezi Mungu hakukwambieni mwende kula kwa sababu anajua mkila mtakuwa ni wa milele na mtakuwa ni wafalme msiochakaa katika ufalme wenu, na hilo Allah hajaliandika bado. Sasa nyinyi nendeni mkakutane na yale ambayo mimi nakwambieni. Fadallahuma bighurur, sasa akaanza kuwavuta katika uovu, njoni twendeni, anawapeleka katika njia mbovu. Falamma dhaqa shajara, wale mabwana wakenda wakala. Allah anasema faakala minha wakala. Falamma dhaqa shajara, wakaonja lile tunda katika ule mti waliokataza wasile. Badat lahuma sawatuhuma, yakaanza kuvuka sasa nguo zao. Falamma dhaqa shajara badat lahuma sawatuhuma watafiqa yakhsifani alayhima min waraqil janna. Walipofika wameonja nguo zao Adam waliokuwa wamevishwa. Adam alikuwa kavishwa taj wa iklilun min dhahabi, taji la dhahabu na iklil, joho kubwa la dhahabu. Wakaanza kuvuliwa yote yale, huku akikimbia Adam anatafuta majani, sasa anajifunika yeye na mke wake. Mwenyezi Mungu akawaambia, alam anhakuma an tilkuma shajara, sikukukatazeni na ule mti. Wa akul lakuma inna shaitana lakuma aduwwun mubin, na sikukwambieni kwamba shaitani ni adui yenu mwovu. Fatalaqa Adamu min rabbihi kalimatin fataba alayhi innahu huwa at-tawwabu rahim. Kamwambia, ya Rab, nakuomba unisamehe, wewe ni msamehevu mzuri tu, nisamehe nimechokosea. Allah jalla jalalu akamsikia Adamu anasema, ya Rab, as'aluka bihaqi Muhammad an taghfira li, na kuomba kwa haki ya Muhammad unisamehe mimi. Allah akamuuliza Adam, kaifa arafta Muhammadan walam akhluqhu min ba'd, Unamtambuaje Muhammad na sijamuumba? Unamjuaje wewe Muhammad? Ndo anza uko wewe hapa katika viumbe wangu, ndo anza hapo, unamtambuaje Muhammad? Famadha qala Adam, akasema Adam, lamma khalaqtani biyadayka wa nafakhta fiyya min ruhika rafa'tu ra'si fara'aytu ala qawaimi al-'arshi maktuban la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah fa'alimtu annaka lam tadhif ismuka ila rajulin au ila ahadin min khalqika illa ahabbahu. Mimi uliponiumba vizuri kwa mikono yako na ukaniwekea vizuri roho yangu katika kiwiliwili changu, niliinua kichwa changu, niliinua shingo yangu, nikaona umeandika katika miguu ya arshi yako, miguu ya arshi umeandika la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah. Nikatambua ya kwamba hutaliunganisha jina lako na yeyote isipokuwa kiumbe anayependeza zaidi kwako. Nikatambua huyu Muhammad ni kiumbe anayependeza zaidi kwako, na ndio maana nikakuomba msamaha bihaqihi, kwa haki yake Muhammad. Allah akamwambia sadaqta ya Adam innahu la ahabbu alkhalqu ilayya falaula Muhammadin lama khalaqtuka wa idha sa'altani bihaqihi qad ghafartuka. Allah anamwambia wallahi umesema kweli, Muhammad ni kiumbe ninampenda zaidi, na kama si yeye Muhammad nisingelikuumba wewe, na kwa kuwa umenitaka msamaha kwa haki yake nimekusamehe. Qala rabbana innana dhalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Mwenyezi Mungu tusamehe, tumekosea. Lakini Allah akamwambia usidhani ya kwamba baada ya kuwa nimekusamehe utabakia peponi. Ihbit minha jamia, ihbitu minha jamia fa imma ya'tiyanna minkum fa imma ya'tiyannakum minni hudan faman tabi'a hudaya fala khawfun alayhim wala hum yahzanun. Ondoka nenda ardhini, nyote shukeni ardhini. Wakatupwa ardhini. Adam akatupwa katika ardhi ya Hind, India. Bibi Hawa akatupwa katika ardhi ya Jidda, pale katika nchi, katika ardhi ya Khalij, Makkah Mubaraka. Na Iblis laanatullah akashuka akatupwa katika ardhi ya Babil. Ikawa sasa mshike mshike Adam anamtafuta mke wake, anazunguka miraran wa tikraran, yabhathu li zawjati, anamtafuta mke wake. Akaja akampata mke wake yupo katika ardhi ya Jidda, amekaa rijlan ala rijlin mustarihat, yuko pale pale alipoteremshiwa. Akafurahi Adam, akakutana na mke wake, wakakumbatiana, furaha ilikuwa kubwa. Na hapa ndipo pakaitwa Arafa. Na siku aliyokutana Nabiyullahi Adam pamoja na Bibi Hawa ilikuwa ni siku ya mwezi 9 Arafa. Ndio maana siku ile wasiokwenda hija wanaiadhimisha kwa kufunga, wanaokwenda hija basi wanaiadhimisha kwa qiyamin alaiha, kusimama katika siku ile. Na tena inawakumbusha watu alqiyami yauma yaqumu nnasu lirabbil alamin, kisimamo cha siku ambayo watasimamishwa watu kesho kiyama wote. Kwa hiyo watu ndio wanasimama pale katika uwanja wa Arafa. Wasumia Arafa lianna hunaka Arafa Adama, Arafa Adama zawjati, pameitwa Arafa kwa sababu Adam alikutana na mke wake, Adam alikutana na mke wake katika maeneo yale katika mwezi 9, katika mwezi wa Dhulhijja ambao huu tupo nao sasa hivi, Nabiyullah Adam. Kwa hiyo siku hiyo tujikithirishe na sisi wenyewe tujilazim. Mtu ambaye hatakuwa katika udhuru basi afunge katika siku ile, ni bora zaidi kwake kuliko siku nyingine zozote. Wakadhalika Waislamu, kuna jambo zito kubwa watu wengi wanakosa kheri zake. Ni jambo gani? Al-udhiya, kuchinja. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, idha raaitumul hilala dhilhijja, mkikutana na mwezi wa Dhilhijja, mwandamo wa mwezi wa Dhilhijja, wa arada an yudhahi, na mtu akataka kuchinja, falyumsik an sha'rihi wa adfarihi, mtu asikate nywele zake wala asikate kucha zake. Yule mwenye nia ya kwamba mimi Itakapofika masiku ya kuchinja nitachinja, basi kuanzia sasa asiende kukata nywele yake wala asikate kucha zake, ikiwa ni yake ni kwenda kuchinja kutoka leo, kwa sababu Mtume amesema idha raaitumul hilala dhilhijja, mtakapouona mwezi wa Dhilhijja. Na kuchinja Mtume ameipa sunna ni baada salati al-Eid, ni baada ya sala Idi. Kuna bwana alichinja kabla ya sala Idi, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia shatuka min shati lahm, huyo mnyama uliyemchinja, mbuzi uliyemchinja ni katika mbuzi wa nyama tu. Ndio Mtume alisema man adhbaha, yule mwenye kuchinja, min qabli sala, kabla ya sala, yule mwenye kuchinja kabla ya sala, falyadhbah makanaha ukhra, basi baada ya sala ya Idi arudi achinje mnyama mwingine. Wa idha kana, au akasema Mtume, wa man kana lam yadhbah hatta sallaina falyadhbah ala ismi llahi. Mtume amesema katika hadithi sahihi, anasema na yule ambaye hatochinja mpaka tumalize kusali sala ya Idi, basi akienda kuchinja achinje kwa jina la Allah jalla jalalu. Kuna mtu alimwambia huyo mtu, Mtume alimwambia mtu mmoja aliyechinja kabla ya sala Idi, anamwambia fa inna dhibahik, hicho ulichokichinja, fala ujra lah, huna ujira nacho, hujalipwa. Umechinja tu, wewe ni mmoja katika waliochinja, lakini hujalipwa kwa sababu umechinja kabla ya sala. Msikilize Mtume anasema nini katika hadithi. Anasema ma amila adamiyu amalan ahabbu ila Allahi min ihraqi dam, hakufanya mwanadamu matendo mazuri yanapendeza zaidi mbele ya Allah kama kuchinja au kama kumwaga damu. Addamu ni alladhi uhilla bihi ihraquhu, ni ile damu ambayo imehalalishwa kuchinjwa, sio tu kila kitu, ni ile damu iliyohalalishwa kumwagwa. Basi Mtume Mwenyezi Mungu anasema hakufanya mwanadamu matendo mazuri yanapendeza zaidi kwa Mwenyezi Mungu kama kuchinja. Na hii Mtume anasema wa innaha yati yawm alqiyama, yule mnyama aliyechinjwa yule atakuja siku ya Kiyama, biquruniha, na pembe zake, wa adlafiha, na kwato zake, wa ash'ariha, na manyoya yake, wa inna dam, na ile damu yake iliyomwagwa, la yaqa'u, hakika ya damu ile inafika, fi yadi rrahmani makanan, katika mikono ya Mwenyezi Mungu, katika position yake, min qabli an yaqa'u ala al-ardi fatayibu biha nafsan. Mtume anasema damu ile inayomwagika ile ya mnyama kabla ya kufika pale katika ardhi, damu ile inapokewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ubora gani? Inna a'tainaka al-kauthar, hakika tumekupa mengi tulokupa. Inna a'tainaka al-kauthar. Allah mwisho akamaliza vipi kule katika aya yake ile? Fasalli lirabbika, subhanallah, fasalli lirabbika wanhar, sali kwa ajili ya Mola wako na uchinje. Kwa hiyo sala imekuja mwanzo. Kwa hiyo mwanzo hapa ni kusali kisha kuchinja. Inna a'tainaka al-kauthar fasalli lirabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Subhanallah. Kwa hiyo mtu asikose hizi khairat ambazo zipo ndani yake. Na tena anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, khairu dhibahi al-kabsh, mnyama mzuri wa kuchinjwa ni kondoo. Ardhi zetu hizi hatuna sana kondoo kama mbuzi na ng'ombe. Lakini akasema tena, arbaun la tajuzu dhibaha, wanyama wa aina nne hawapaswi, hawapendezi, si wajib, haijuzu kuwachinja. Sikiliza, ni wanyama gani hao? Mtume akasema Wa kwanza, yani mnyama mwenye sifa hizi asichinjwe. Wa kwanza kabisa al-aura, yule mwenye aibu. Albayinu auriha, tena aibu yenyewe inadhihirika, hana sikio, ametoka ana donda kubwa, ana aibu mnyama huyu hapaswi kuchinjwa. Akasema tena wa maridha albayinu maradhuha, na yule mgonjwa ambaye amebainika maradhi yake, ugonjwa wake unaonekana, msononevu, saa zote apigwe masindano, hana uhuru, ana mpaka mbavu hizi zinaonekana. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema basi huyo hapaswi kuchinjwa. Akasema tena Mtume walwijaa, na yule mwenye kilema, lem, ana disability, mwenye maradhi au yani ni mwenye ulemavu. Albayinu dal'uha, tena kile kilema chake kinaonekana, hana miguu, labda miguu ya mbele hana, au hana jicho moja. Siku moja niliwahi kwenda katika darsa moja, shekhe anazungumza, hana breki, anazungumza kuhusiana na hawa wanyama wa kukaa. Akasema huyo mnyama asiwe mlemavu, sio tena mnyama tena hana miguu, hana mikono, hana kichwa, hautakiwi. Ulemavu wa kichwa, kama kichwa hakipo si ndo si mnyama tena tu. Shekhe kaenda tu mpaka hana kichwa. Mnyama alikuwa hana kichwa, si vizuri kuchinja. Sasa si mnyama tena eti shekhe huyo, umesahau? Allahu akbar. Lakini wakati unakuwa unazungumza kuna mengi yanapita katika akili kwa hubaini, kwa hushtukizi mwingine, lakini wewe utakuwa unashtuka. Hata nikikosea mimi wewe unashtuka, hii hapa kakosea. Mimi nikikaa baadaye nikisikiliza na nimekosea mahala fulani, kwa tunajitahidi. Kwa hiyo anasema yule ambaye ana ulemavu basi asichinjwe, huyo aachwe. Walkabira allati la tunqa au la tanqa, na yule mzee tena mpaka nyama zake ikiwa kachinjwa, basi ile manyoya yake katika nyama zinaganda hivi, unakakamua unatoa, huyu afai. Hawa ni wa aina nne: mwenye maradhi yenye kuonekana, mwenye aibu yenye kuonekana, mwenye ulemavu wenye kuonekana, na huyu ambaye ni lishazeeka tena nyama zimegandana gandana na manyoya yake. Mtume amesema hawa waacheni, tafuteni wale wenye kufaa. Akawataja wenye umri wa miaka 2 na zaidi ya hapo. Kuna watu wanaagiza wanyama kutoka zake Tanga, wengine Dar es Salaam, wengine wanaletwa wale wanyama. Utakuta wengine wamewekwa maherufi wale wanyama M, labda ni alama. Ulama ulistinbat wanasema ukikuta hivi hawana madhara, kama wameandikwa tu hivi hawana madhara, ni alama. Lakini unakuta hana pembe, na Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema hakika ya mnyama mzuri wa kuchinja ni yule mwenye pembe. Yule mwenye pembe, Mtume anasema huyu ni mzuri kweli kweli katika kuchinja. Kwa hiyo mtu achague. Na tena Mtume anasema man yastati'u, anasema man lahu sa'ata an yadhbah, yule mwenye wakati wa kuchinja, falam yadhbah, halafu asichinje, fala yaqrabanna musallana. Mtume anasema asije kusali sala Idi. Mtu ana uwezo wa kuchinja halafu hachinji, asije kusali sala ya Idi. Huyu hana kheri, hana kheri yoyote inayopatikana ndani yake. Subhanallah. Kwa hiyo mtu ajilazimishe ule wakati baada sala watu wametoka, wakimbilie kwenda kwa ajili ya kuchinja ili zile kheri zipatikane. Mtu asichinje kabla. Mwenye kuchinja kabla bado hajapata kheri zinazopatikana katika udhiya, huyo itakuwa nyama yake ni ya chakula tu, sio nyama ile iliyokusudiwa. Falamma balagha ma'ahu as-sa'ya qala ya bunayya inni ara fil manami anni adhbahuka fanzur madha tara qala ya abati if'al ma tu'mar satajiduni insha Allahu minas sabirin.
Falamma aslama watallahu liljabin wanadainahu an ya Ibrahim qad saddaqta ar-ru'ya inna kadhalika najzi al-muhsinin inna hadha lahuwa al-bala'u al-mubin. Anasema Allah, fanajainahu bidhabhin adhim, fanajainahu bidhabhin adhim. Allahu akbar. Watarakna alayhi fil akhirin salamun ala Ibrahim kadhalika najzi almuhsinin innahu min ibadina almu'minin. Allah hili tendo la udhiya alileta historia yake kutoka kwa Nabii Adam, kutoka kwa Nabii Ibrahim. Mtoto wake alipokuwa akashakuwa mtu mzima, Allahumma habli min as-salihin, Mungu nipe mtoto mwema. Kashakuwa mtoto sasa mzuri mkubwa. Falamma balagha ma'ahu as-sa'ya, ana uwezo wa kwenda naye huku na kule. Adam, Nabiiullah Ibrahim akawa anaota katika ndoto yake. Mwenyezi Mungu anamuotesha ndoto. Waru'ya al-anbiya'u haqqun, na ndoto ya mitume ni kweli. Ru'ya al-anbiya'u wahyun, ndoto za mitume ni wahi. Anamwambia ya bunayya inni ara fil manami anni adhbahuka fandhur madha tara, mwanangu naona na kuchinja, unaonaje jambo hili? Mimi kila siku nikilala naona na kuchinja tu, unaonaje hili jambo? Leo nimeamua nikufikishie mwanangu. Famadha qala ibnahu, alisema nini mtoto wake? Qala ya abati fa'al ma tu'mar, baba fanya kama ulivyoamrishwa. Ni amri kwa Allah hiyo. Satajiduni insha Allahu min as-sabirin, utanipata mimi katika wenye kusubiri. Falamma balagha au falamma aslama watallahu liljabin, sasa wameshakuwa tayari, wameshajisalimisha wote wawili, na ameshamweka mtoto wake Ibrahim kwa lengo la kumchinja. Wanadainahu an ya Ibrahim, tukamwita Ibrahim, qad saddaqta ruya, umesadikisha ndoto yako. Kile ambacho tulikuwa tunakuotesha leo kimekuwa kweli. Qad saddaqta ruya inna kadhalika najzi almuhsinin. Hivi ndivyo tunavyowafanyia na tunavyowalipa watu wenye tabia ya ihsan kama wewe. Inna hadha lahuwa albalau almubin, hii ilikuwa ni balaa tu, mtihani tu Mwenyezi Mungu amekuonja nao. Alikuangalia vipi utafaulu mtihani unaopewa au utafeli. Inna hadha lahuwa albalau almubin fanajainahu bidhabhin adhim, tukamwokoa Nabiyullah Ismail kwa mnyama kichinjwa kitukufu. Alkabsh min aljanna, ni kondoo kutoka peponi. Na kondoo huyu kama mtamkumbuka ni yule kondoo aliyemtoa Habil kuwa qurban kwa baba yake, kwa qurban kwa Allah jalla jalalu. Allah anasema watlu alayhim naba ibnai adama bilhaqqi idh qarraba qurbana fatuqabbala min ahadihima wa lam yutaqabbal min al-akhar qala la'aqtulannaka qala innama yataqabbalu Allahu min al-muttaqin la in basatta ilayya yadaka litaktulani ma ana bibasitin yadi ilayka liaktulak inni akhafu Allah rabbal alamin. Toa hadithi ya vijana wawili wa Adam, Habil na Qabil. Mmoja katika wale wawili walipopeleka qurbani kwa Mwenyezi Mungu ikakubaliwa, ya mmoja ikakataliwa. Iliyokubaliwa ni kabsh, ni huyu mnyama ambaye ni kondoo. Huyu alirufaishwa na Allah, alichukuliwa na Mwenyezi Mungu akahifadhiwa peponi. Huyu ndio alikuja kutumika kama ni dhabhi yake kwa Ibrahim alayhi salatu wassalam. Akaambiwa sasa Ibrahim, salamun ala Ibrahim kadhalika najzi almuhsinin innahu min ibadina almu'minin. Amani iwe kwako. Sasa tumekuletea anajainahu bidhabhin adhim, huyu hapa chinja, muokoe mtoto wako Ismail asiwepo. Kwa Ismaili akaokoka kuchinjwa na babake. Kwa hiyo hii ndio historia ya kuchinjwa. Kwa hiyo ni historia ya Nabii Ibrahim ambaye tumeambiwa fuateni mila za Ibrahima hanifa, fateni mila za Ibrahim hanifa. Tena basi, inna salati, Allah anasema qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati Lillahi rabbil alamin la sharika lahu wa bidhalika umirtu wa ana awwalul muslimin. Sala yangu, vichinjwa vyangu, uhai wangu, umauti wangu, vyote ni kwa ajili ya Allah, hana mshirika katika ibada zake. La sharika lahu wa bidhalika umirtu. Juu ya hivi ambavyo tunafanya tumeamriwa. Mtu asiulize haya, ukishachinja unapata nini? Bidhalika umirtu, tumeamrishwa. Wa ana awwalul muslimin, alafu sema mimi ni katika wa mwanzo katika Uislamu, wenye kupewa amri wanatii. Kwa hiyo hizi ni katika amarat zetu tunatakiwa tuzifanye. Aliyeadhimia kuchinja basi asikate katika chochote katika mwili wake mpaka masiku haya yatakapotimia kumaliza salatul Idi, aende akachinje na atakata katika vyovyote katika mwili wake. Hapo sunna Mtume sallallahu alaihi wasallam ameileta. Watukufu Islam, kuna fadhila nyingi, kuna khairati nyingi, kuna sunan nyingi, kuna hasanati nyingi ambazo nimeziacha katika kuzieleza katika masiku haya matukufu tuliyokuwa tunayo. Lakini pia Al-Imam Hassan ametutaka tupeane tambii kuhusiana na khairati zilizokuwepo katika masiku haya. Allah amlipe kheri pamoja na uongozi mzima wa Masjid Shura. Na muomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ikiwa ndani yake kuna makosa, kuna madhara nimeyapita, basi nitakuombeni munisamehe, ni katika udhaifu wa kibinadamu, na ikiwa kuna mapatio nimepatia na mipito imepita ni vizuri, basi ni katika taufiki za Allah Jalla Jalalu. Jambo la mwisho, tunahimizana katika sadaqat. Msikiti wetu la shaka unaendelezwa, unajengwa, kuna maji yanatumia umeme, kuna umeme unatumika, mafeni kadhaa, taa, spika na vingi vinginevyo vinavyotumika. La shaka kuna baadhi ya maeneo nyinyi mnayajua yanajengwa, basi pia panahitajika sadakati zenu. Kwa hiyo Waislamu tukithirishe sadaka. Haya masiku ni matukufu mno. Ukitoa hicho unachokitoa basi ni ahsana minha, ni bora zaidi kwako kuliko wewe kufanya mazuri miaka 40 pasi na kheri zozote unazozichuma kama siku hizi ambazo utakuwepo. Kwa hiyo mtu asikose katika siku zote, japo achangie 500, 5,000, 500,000, milioni 5, dola 5, eka tu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatia kheri na baraka maisha yako na maisha ya ndugu zako na maisha ya ukoo wako. Na hayo ndiyo tunayoyatarajia kwa kila mmoja, hapendi maisha mabaya, basi tuyabariki maisha yetu katika namna kama hii. Tukufu Islam, ni muombe Allah Subhanahu wa Ta'ala kama alivyotukusanya katika kheri hizi akatukusanya tena katika kheri zake peponi kesho kiyama. Na namuomba Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma inna natawajjahu ilayka fi hadhihi as-sa'a wa la'allaha sa'ata al-ijaba an tuyassira alayna umurana umur ad-dunya wal akhirah waqdi jami'i hajatina. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab. Rabbana la ilaha illa anta subhanaka inna kunna min adh-dhalimin faghfir lana dhunubana fa innaka antal ghafurur rahim. Allahumma la tada' lana fi majlisina hadha dhanban illa ghafarta wala hamman illa farajta wala daynan illa qadayta wala hajatan min hawaij ad-dunya wa adhab al-akhirah illa qadaytaha ya arhamar rahimin. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam bifadli. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Fajazakumullahu khayra ahsana al-jazaa.